Kuna tetesi zinatajwa ya mtu kama Miquissone kwa mfano, imetokea wamemrudisha, hata kama kule alipokuwa alikuwa acheze vizuri, kuja kufika mwezi wa pili kuna mapinduzi hapo, ameshacheza labda michezo minne, kuna michezo ya ligi kacheza labda minne au mingapi.
Luis Jose Miquissone.
Akishacheza almost michezo minane anakuwa kwenye form, mwisho wa siku atakupa kitu ambacho unakihitaji. Kwa hiyo cha kwanza tutaanza kuiangalia Simba kwenye usajili. Yaani Simba ndio ana timu nzuri, ila wakishapanga kikosi, yani ndio washabeba kila kitu. Yaani ushabeba, kama ni kocha sasa amefukuzwa, kabeba kila kitu. Kama ni kwenye silaha, yani silaha zote za maangamizi umechukua, kama ndani umeacha tu virungu ambavyo unajua uwezo ukavitumia.
Yeah. Umegusia hapo taarifa au ripoti ya Jose Luis Miquissone. Nimejaribu kufuatilia kwenye vyanzo mbalimbali Afrika, vilikuwa vina ripoti kuhusiana na kwamba changamoto ilikuwa ni kwenye makubaliano ya mshahara.
Yeah.
Yes, maanake mwamba unajua sehemu ambako alikuwa ameenda yeye ni kama alikuwa analipwa fedha nyingi sana. So just kama ni rasmi kwamba analipwa fedha nyingi, kwa hata yes, hata mshahara wake ni mkubwa katika uainisho wa wazi zaidi.
Yeah, anapata mpunga wa maana.
Kwa hiyo kwa mujibu wa ripoti ambazo zimekuwa zikiripotiwa na site mbalimbali Afrika zinasema kama amekubali kupunguza mshahara wake ili aweze kurejea Simba.
Kupunguza.
Kwa hiyo unaweza ukasema ni rasmi sasa urejeo wake unaweza ukatengeneza ile dhamira ya kuweza kukamilisha mchakato wa wekundu wa Msimbazi Simba katika namna ambavyo wao wanakwenda kuimarisha zaidi. Na ukitizama ni kama kuna kaupepo fulani hivi ambao kanavuma Simba. Kale kaupepo wanasema kangekewa, si ndio?
Yeah.
Yani kuna wale wachezaji muhimu ambao wanaonekana kutajwa kama wanaweza wakarejea hivi ndani ya klabu ya Simba.
Manzoki.
Ongezeko kama la Cesar Lobi Manzoki.
Na yeye anatajwa kwamba muda wote anatua.
Yes, ripoti zinaeleza kwamba tayari uongozi umemalizana naye, kwa hiyo muda wowote anaweza akatua ndani ya Simba.
Anatua.
Jose Luis Miquissone pia anatajwa. Sasa najaribu kuimagine kama dili hii inakamilika kwa maana ya Cesar Lobi Manzoki, urejeo pia wa Jose Luis Miquissone, Moses Phiri, Augustine Okrah, Clatous Chota Chama.
Ya watu wawili.
Nadhani kuna watu ambao watakuwa wanatizama mechi wakiangalia, inabidi uwe na kandimu kidogo pale mkononi, maana zitapigwa pasi hadi kichefuchefu na mwisho wa siku kuna mtu inawezekana akaadhibiwa hapa katika mazingira ya wazi.
Yeah, na ukiitazama kama hizo dili zitatiki, kwanza kwa watu wawili tayari Simba kwenye watu wa kuchezesha, Miquissone pia anatumika kwenye kuchezesha vizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo atakuwa na Clatous Chota Chama, atakuwa na Miquissone kwenye watu wa kuchezesha. Moses Phiri ni mzuri kwenye kupunguza, manake Cesar Lobi Manzoki anasimama namba 9.
Yeah.
Nani huyu Phiri anasimama namba 10, si ndio?
Mm-hmm.
Manake ni kwamba au itategemeana na mfumo ambao mwalimu atautegemea. Mbele wanasimama hao watu wawili, Moses Phiri pamoja na Manzoki, lakini kuna mtu kama Clatous Chota Chama, lakini kuna mtu pia kama Luis Jose Miquissone. Kama dili zitatiki wanaweza akawa kwenye kiwango bora sana. Itategemeana pia Miquissone atarejea akiwa kwenye kiwango cha namna gani, lakini kwa namna ambavyo amekuwa akiperform, hasa msimu uliopita akiwa National Ahal, kuna nafasi alikuwa anapata na kufanya vizuri.
Mm.
Kama akirejea kutakuwa na msaada mkubwa, na inawezekana sasa kuna watu pia wakaliwa kichwa, Nelson Okwa, Victor Akpan, na waona kabisa safari yao inaisha.
Mm.
Yaani wakiongezeka kwa mfano hao watu wawili tu, sidhani kama Simba atakuwa anahitaji watu wengine wa kuongezea.
Mm. Sawa, ripoti zinaeleza hivyo kwamba Cesar Lobi Manzoki amesaini kandarasi ya miaka 3, si ndio bana eh? Yes, na Simba, na mkataba wake na klabu yake ya Chinese Club ulikuwa unamalizika mwezi huu Disemba.
Ya mwezi huu.
Yes, kwa hiyo pre-contract na Simba ilisainiwa ilikuwa ni Septemba. Kwa hiyo sasa kinachobaki hapa ni yeye kuja kwa ajili ya kuungana na timu na kila kitu kitakuwa sawa. Kama unakumbuka pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Salum Abdallah Try Again alichapisha picha kwenye mtandao wake wa kijamii Omari, akaonyesha ishara ya mkono, ule mkono una tattoo zile michoro ile ya mwilini ambao ulikuwa unaashiria kama ni wa Cesar, yes, Lobi Manzoki.
Ya. Mwamba Manzoki.
Na ile taarifa kama ikaja ikaibua hoja nyingi sana za kusema kwamba inawezekana hii deal ikawa tayari imekamilika ili mwisho wa siku mambo yaweze kuwa kwenye eneo lake zaidi. Kwa hiyo nadhani ndo ripoti nyingi zaidi ambazo zinazungumzwa kuwahusisha wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kuweza kukamilisha utaratibu wao.
Hivi Manzoki hajacheza klabu bingwa?
Hajacheza ya.
Miquissone hajacheza.
Hajacheza. Miquissone yuko Aba.
Ya, kwa hiyo
Yes, alikuwa ametolewa kwa mkopo kwenye klabu ya Aba ya kule Saudi Arabia. Tafsiri yake anao nafasi ya kuja kucheza.
wao wote wawili wakija wanakuja kucheza.
Yes, wanao nafasi ya kuja kucheza zaidi. Kama inatokea Omari, hizi deals zinakamilika, ni kwa namna gani wanageuka kwenda kuwa msaada pia katika mazingira ya kuisaidia Simba zaidi?
Nadhani ukimwondosha Cesar Lobi Manzoki ambaye hajacheza ligi ya Tanzania, ukimchukua Miquissone yule ambaye alitokea UD Songo mpaka na National Ahly wanakuja kumuona wanamchukua, alikuwa na msaada mkubwa sana. Na wakati wanaondoka yeye na Chama walikuwa wametoa assist wote, kama sikosei zilikuwa ni assist 24. Toa magoli ambayo kila mmoja alikuwa amefunga kwenye assist. Chama alikuwa na assist almost 14 15, Miquissone alikuwa na 9 au 10. Maana yake ni kwamba walikuwa na mchango mkubwa sana. Miquissone pia alikuwa anafunga hata katika ushindi ambao Simba anaupata wa 1-0 dhidi ya National Ahly ule msimu wa pili wanakutana nao, ni Miquissone ndiye alifunga bao na ilikuwa ni bao bora. Miquissone ameondoka akiwa yuko vizuri sana, kama akirejea akiwa yuko vile ama akiwa hata kwa asilimia 80 ya kiwango alichokuwa nacho ama 70, Simba atakuwa wamechukua mchezaji ama atakuwa ameongeza kitu kikubwa sana kwenye klabu ya Simba. Simba wana mtu kama Peter Banda, wana mtu kama Sakwa, ni wazuri, lakini kuna muda wanaonekana ni machachari. Lakini yule Miquissone sio machachari, yule ni hatari. Yaani yule kuna mtu unaweza kusema utofauti wake na Chama ni kwamba yeye ana speed, yani ana maamuzi ya haraka zaidi, lakini Chama maamuzi yake yako slow na ya uhakika zaidi. Ndicho kitu ambacho kinaweza kikatofautisha kwa asilimia chache sana, kwa sababu Miquissone kama chenga atapiga, kupiga pasi atapiga, kona atapiga, foul atapiga, kufunga atafunga tena kwa kasi. Kwa hiyo kama anapatikana unakuwa ni mchango mzuri sana, lakini bado najiuliza akirejea Luis Jose Miquissone, Augustine Okrah
Manake leo itakuwa ni jukumu sasa la mwalimu.
la mwalimu, au ndo anakuwa na silaha ya maangamizi, yani nje ntiti ndani ntiti.
Yes, kwenye namna ambavyo manake si unakuwa yani manake una chaguo la kwanza lenye ambalo ni imara zaidi, lakini pia una chaguo la pili ambalo ni imara zaidi. Kwa hiyo unakuwa unaona tu namna ambavyo wewe mwenyewe unachagua kuweza
Unakuwa unafikiria tu nani uanze naye.
kuswitch na mambo mengine yaweze kukaa kwenye eneo lake zaidi.
Yeah. Nadhani watakuwa wamefanya kitu kizuri kama watafanikisha kuwarejesha, na nadhani kwenye hilo eneo la kurejesha watu Simba ana win. Mtazame Clatous Chota Chama ambaye aliondoka, yalizungumzwa mengi, lakini alivyorejea ameendelea kufanya kile kile ambacho aliondoka akiwa anakifanya. Kwa hiyo kama akifanikiwa utakuwa ni mchango mzuri, na inawezekana Simba akaongeza vitu vichache sana. Yaani eneo la ulinzi kwa sasa Simba liko vizuri, eneo la ulinzi liko vizuri.
Yeah.
Shomari Kapombe akiwa kwenye afya yake, Mohamed Hussein, Henock Inonga, Joash Onyango, Aishi Manula. Ukija kuongeza eneo la katikati kwa maana kiungo cha ukabaji, ongeza na hao watu wawili wakiongezeka, nadhani Simba inaweza ikawa miongoni mwa timu tishio, na kwenye hili kundi walilopo wanaweza katoboa mpaka nusu fainali.
Kabisa kabisa, nadhani hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo vimekuwepo, na hiyo bana, ukipita kwenye ripoti mbalimbali, ripoti zimekuwa nyingi sana ambazo zinahusisha baadhi ya wachezaji kutokea katika maeneo tofauti tofauti ambao wanahusishwa pia kuja kujiunga na Simba. Maana nilikuwa nimeona pia taarifa ya mchezaji mmoja ambaye anacheza klabu ya Asante Kotoko ya pale nchini Ghana ambaye anaonekana kuivutia pia Simba. Huyu ni kiungo mkabaji Eric,
Klabu ya Simba.
99.3 UFR.
anaitwa Eric Seji Zeze ambaye kwa sasa anacheza kunako klabu ya Asante Kotoko, ana umri wa miaka 22. Huyu ni miongoni mwa wachezaji bora zaidi katika ligi ya Ghana, hasa kwenye eneo la kiungo mkabaji, ambaye pia ripoti zinaeleza kwamba anaonekana kuivutia zaidi Simba.